Ya mtandao wamekuja kama wasanii. Hata mimi sasa hivi nawadai milioni 15 ambazo tuliingiza kwenye system mpaka sasa hivi hatujazipata. Kwa hiyo kampuni zile tunaweza tukasema ni kampuni za utapeli.
Nini ambacho unaishauri sasa serikali?
Tunataka itufanyie, ituletee wawekezaji ambao ni wa kweli.
Wakazi wa Tanga wategemee nini kutoka kwenu Nacharo?
Yaani sisi tumejitolea kuwatumikia wananchi wa Tanga. Tutaendelea kujiboresha, halafu upinzani kwenye biashara ndio maendeleo. Biashara yote ambayo haina upinzani haina maendeleo. Tina ndogo ndogo na kila kitu, lakini ndio moja ya nini ya biashara.
Wananchi watanufaika kwa sababu huduma tumezidi kupanua huduma zetu. Basi zilikuwa chache, sasa basi zimeongezeka. Kwa hivyo ni uhakika kama usafiri wetu utakuwa ni wa uhakika.
Changamoto ilikuwa ishawahi kutokea kipindi gari zilikuwa mbili, ikawa inapungua pungua, gari zikawa saba, gari zikafika saba, ikawa ile tatizo limefanya nini, limeisha. Na changamoto nyingine, kuna kipindi mimi ni inspector, lakini kulikuwa na abiria saa nyingine wanaojitokeza pale wanataka kwenda Dar, ila inakuta gari inakuja pale imefanya nini, imejaa. Kwa hiyo gari zilivyoongezeka hivi nashukuru, hata wanamkata sasa wale ambao wanakuambia bwana tuko tayari kulipa nauli angalau hata za Tanga mpaka Dar ambao ni 16,000, tuko tayari, ila nafasi unakuta mtu anafanya nini, anakosa. Sasa hivi kwa leo mimi nitakuwa nashukuru kwa sababu magari yamekuwa mengi. Lengo bosi amesema anataka kwamba kila saa itoke gari, naamini hata wale abiria wa njiani watakuwa wanapata nafasi.